Zaidi ya wajasiriamali 100 Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja wamepatiwa mafunzo na benki ya NMB, ikiwa ni azma Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwawezesha wananchi, ikiwa kama fursa zinazotokana na tamasha la Kizimkazi ambalo linatarajiwa kutoa fursa mbalimbali.
Mafunzo haya yakisha kutolewa, wajasiriamali wakisha kupata mikopo, tuwe na tabia ya kuwafuatilia hawa kujua maendeleo yao yako vipi. Tukiwaacha mkono tu watakwenda pengine sivyo na watafeli, na wakifeli wataona yale mafunzo waliyopata hayana tija. Kwa hiyo natoa wito kwako wewe mheshimiwa na NMB kwamba baada ya mafunzo haya muwe na tabia ya kufanya suala zima la monitoring and evaluation, kuweza kutambua yale wanayoyafanya, kuweza kuya document wale wanayoyafanya, kuweza kuwaambia kwamba hapa mnakwenda ndipo, lakini hapa kidogo mmekosea, mnatakiwa mfanye hili na lile. Mbali na mafunzo haya, nichukue nafasi hii kuwahimiza juu ya kutumia huduma mbalimbali zinazotolewa na benki ya NMB. Kama moja ya benki zinazoongoza nchini, ni wazi benki ya NMB imedhamiria kusaidia ukuaji wa wajasiriamali kwa kutoa huduma mbalimbali zinazowalenga nini wajasiriamali moja kwa moja. Kwa kutumia huduma hizi kutakusaidieni kuboresha usimamizi wa fedha zenu, kupanua mitandao ya biashara na kuongeza ufanisi katika shughuli zenu za kila siku. Kwa hiyo kuna suala zima la kuweza kujua mimi nimeingiza milioni 100, lakini baada ya miaka 2 nitapata milioni 200. Ni muhimu sana, na hii itakupa wewe taswira ya biashara yako inavyokwenda. Kilichonifurahisha kingine ni kwamba unapozungumza suala la usimamizi wa fedha na uwekezaji, sisi huku katika masuala ya uwekezaji na mambo ya uchumi kuna kitu tunaita reinvestment. Maana yake nini? Ni kwamba ukiipata ile faida ya pesa yako, akina baba, usiwe na fikra ya kuongeza jiko, uwe na fikra ya kufanya reinvestment, maana yake kuweka mtaji zaidi kwa biashara ama ile ulionayo au nyingine zaidi. Hapa ndo tunazungumza lile suala la kutanuka kwa biashara, kutanuka kwa ule mtaji na utajiri ndio hapo unapoongezeka. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba hili swala pia linafanyiwa kazi. Lakini na serikali yenu chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi kaanzisha mfuko maalum wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambao nao kuna program maalum inaitwa 442. Hii program ningekuombeni muitumie vizuri sana, kwa sababu pesa zipo. Kuna bilioni karibu 36.8 zimewekwa maalum kwa ajili yenu.
Soko ndio kichocheo cha kukua kwa biashara, na sisi kama NMB Foundation tumeona hilo ni eneo muhimu. Kwa hiyo hii imekuwa pia sehemu au topic mojawapo ambayo wajasiriamali wetu wamefundishwa na wataendelea kufundishwa ili kuweza kutambua zaidi masoko yanayoweza kupatikana ndani ya eneo la Kizimkazi, lakini pia pamoja na Zanzibar kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia wajasiriamali wetu hao watafundishwa na wameendelea kufundishwa uandaaji wa mpango wa kibiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakubaliana na mimi ya kwamba hakuna biashara yote ile inaweza kusogea pasipokuwa na mpango maalum wa kibiashara. Mpango unaweza kuwa muda mfupi, wakati au muda mrefu. Lakini mipango hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kila mjasiriamali tunaamini anapokuwa nayo ndio kichocheo pekee cha kumsaidia kupanga ni wakati gani wa kufanya uwekezaji, ni wakati gani pia kutafuta masoko, lakini pia ni wakati gani wa kuhakikisha biashara yake inakuwa kwa ufasaha zaidi.
Dhamira ya mafunzo haya yanatokana na chimbuko ya azma ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuwawezesha wananchi kiuchumi katika nchi yetu. Hivyo tamasha hili la Kizimkazi ambalo lina historia ndefu kutoka Samia Day na kuja tamasha la Kizimkazi, na leo hii tumeanza kuona matokeo au matukio makubwa yanayotokana na chimbuko hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajasiriamali hawa ambao ni 100 jumla yao watapata mafunzo ya siku 5 ambayo yanaanza tarehe 12 hadi tarehe 16. Kundi hili ni miongoni mwa makundi sita yaliyolengwa kwa mwaka huu wa 2024 kunufaika na tamasha la Kizimkazi, ikiwa ni moja ya shughuli za matukio ya kabla ya tamasha yanayotokea katika eneo hili.